Sindori 200. Rose Martin Ambeza, Martin Ambeza.
Nyinyi kama Waluhya tuungane. Tukiungana tutaweka mambo yetu yote pamoja. Tutaangalia mambo ya sukari pamoja. Tutaangalia mambo ya umaskini pamoja. Sisi Waluhya tuko watu wengi sana. Na mimi nataka mkiwa hapa na sisi ni Waluhya tuende turegister. Unajua tukiwa bunge tunasikia wenzetu wanasema we have the numbers. Na sisi tutakuwa na numbers siku gani? Na pia tukienda kwa hii mambo ya unity lazima tuende na roho moja.
Na sisi tusiposimama kama viongozi na tutembee pamoja, watatugawanisha. Waite wachache huku, wale wanasema hivi, wengine wanasema hivi. Sisi tunasema nikiwa hapa, miwa hii ya Mumias lazima ikuwe ya Mumias, ya West Kenya ikuwe ya West Kenya, ya Nzoia ikuwe ya Nzoia. Hatutaki matrakta kutembea round zinaenda kuchukua miwa ambayo wewe mwenyewe hujafanya contract nao. Tunataka tutengeneze an authority ile itarekebisha mambo ya bei ya sukari. Tunataka mkulima akipeleka sukari yake miwa kwa kampuni ajue atalipwa. Mkulima wa mahindi akipeleka mahindi yake kwa Cereals analipwa mara moja. Na hiyo ndio inasaidia Western hii.
Sisi watu wa Luhya ni muhimu tuwe pamoja, ndio. Lakini ni lazima tujue baada ya sisi kuwa pamoja, ni lazima tutafute makabila zingine zitusaidie. Lakini tutafute zile makabila na wale viongozi ambao wako na history mzuri. Mimi ningependa ile muungano ambayo inafaa tukuwe nayo ikuwe muungano ya kusaidia watu wetu watoke kwa umaskini, ikuwe muungano ya kusaidia economy yetu ya sukari iende kule juu, ikuwe muungano ya kujenga mashule vile tumekuja kujenga shule leo.
Mimi nimesema niko tayari kutoka kwa ODM niingie pamoja, ambao Waluhya watakuwa tuwe na chama kimoja, alafu tutoe mtu momo ambaye atatuongoza sisi Waluhya. Hiyo nimesema na nitaendelea kusema, kwa sababu wengine wanasema tunakuja pamoja, inachukua miezi mwaka mzima kuja pamoja, na hii inaturudisha nyuma. Gavana wenu jameni, gavana wenu pia kupitia kwangu ameleta mchango wake. Bana befu shimuulilako ndabola Obiri Sub County Director wa Bill. Haya, MCA jameni, kuja hapa haraka. Ulete yako 5,000. Nilichukua hata ningekurudishia. Mheshimiwa Shilonzio kutoka Shinyalu huko Kakamega 5,000. Mheshimiwa Francis Okiru kutana kabisa chupkisi katika bunge letu ametuletea shilingi 80,000. Haya, unajua watu wa Kakamega tuko pamoja vile tulisema. Si mnaona vile tunatembea pamoja kabisa. Huyo ndio seneta wangu. Seneta wangu ametuletea 80,000. Haya, haya. Na huyu ndio woman rep wangu, mama wa county. Huyu ndiye analinda wamama huko Kakamega. Ameandamana na mimi. Haya, ameleta shilingi 55,000. Mbunge wa hapa ametuletea shilingi 100,000.